Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu popote pale uliko duniani.
It's 3:08 p.m.
Leo ni siku nyingine tena, tupo mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, na hapa tulipo panaitwa Gando Chaoni. Ndugu yangu Muislamu, hawa waliopo mbele yangu, hawa wawili wadogo ni mayatima ambao wamefiliwa na baba yao, na kwa hivi sasa hali yao ya maisha imekuwa ni dhaifu mno. Na huyo aliyeko kuliani kwangu ndiye mama yao mzazi. Watukufu wa Islamu, kulingana na hali ya maisha yao na maisha ambayo wanaishi kwa hivi sasa, wanaishi katika maisha ya unyonge kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tumekuja kukuonyesha watu hawa, lengo si kufaidika kuwaona tu, bali ni kuwasaidia kutokana na hali zao walizonazo za kimaisha. Kiukweli ndugu yangu Muislamu, itazame hii nyumba kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nyumba wanaoishi ndio hii ambayo nyumba wenyewe imeshaanguka baadhi ya sehemu, na hali ya nyumba hii ikiwa iko dhaifu mno. Bila mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuweza kuwasaidia watu hawa na wao wakapata sehemu ya kustirika, basi hakuna mwingine wa kuyafanya haya. Mimi jukumu langu ni kukuonyesha uhalisia wa watu hawa ambao wana mahitajio makubwa mbele ya Allah katika matumizi yao ya hapa duniani na kesho akhera.
It's 3:09 p.m.
Hivyo ndugu yangu Muislamu, ichukue klipu hii na uwatumie Waislamu wenzako ili tuweze kuwasaidia watu hawa, ili na wao waweze kupata maisha ya furaha kama ambavyo wanapata furaha watu wengine. Hebu tazama ndugu yangu Muislamu, hali hii ndio hali ya nyumba. Nyumba imeshaharibika. Mazingira wanayoishi ni mazingira kama haya, na hawana mtu wa kuwasaidia zaidi ya mimi na wewe ndugu yetu Muislamu. Kwa hivyo kuna nambari zangu za simu nimeziweka hapo. Kwa yoyote ambaye ataguswa katika hali ya kuwasaidia mayatima hawa na mjane huyu, basi tunamkaribisha tuwasiliane ili tuweze kuwasaidia. Leo ni wao, kesho ni mimi na wewe. Anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekujalia cha kheri, basi nawe kitoe kiwe cha kheri zaidi. Mimi ni ndugu yako katika iman, Masud bin Ali bin Salim Almazrui, kutoka hapa Gando Chaoni, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete. Asanteni.